Kama soka letu limeanza kugeukia sasa makocha kutoka Amerika, eh? Tena Amerika Kusini sasa hivi sasa Brazil tunaye Robertinho akiwa anaifundisha Simba, sasa Gamondi naye kutokea Argentina. Unaona nini kwenye hizi timu zetu kubwa mbili, Yanga pamoja na Simba, kugeukia makocha kutoka Amerika Kusini?
Kwanza hao makocha pia ambao wanakuja ni makocha pia ambao ni wa daraja la kati, ni makocha ambao bado hawajapata yale mafanikio ambayo vilabu vingi huwa vinatamani kuyapata. Maanake wao pia wanatafuta profile kupitia vilabu vyetu sisi vya ndani ya bara la Afrika, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Robertinho amekuja Tanzania, alikuwa ni kocha wa Vipers, klabu ambayo Afrika hata ilikuwa haijulikani, lakini imeanza kujulikana sana kwa kiasi kikubwa baada ya kuingia hatua ya makundi, tena baada ya kumtoa TP Mazembe kwenye michuano hii ndo watu wakaanza kuifahamu sana. Baada ya pale ndo Simba wanamuona, wanamchukua na kuja kuwa kocha mkuu. Lakini baada ya kuisimamia klabu ya Simba tayari ametengeneza profile yake kubwa tu kwenye bara la Afrika. In such kwamba sasa hivi hata kama itatokea ataondoka kwenye klabu ya Simba ni rahisi kuja kuonekana na vilabu vingine vikubwa.
Robo fainali sasa.
Lakini angalia makocha kama kina Didier Gomes Da Rosa ambao wamekupita kwenye klabu ya Simba, ni makocha ambao pia wamekuja wakiwa hawana profile kubwa. Though sasa hivi ukiangalia makocha kutoka bara la Amerika wameshindwa kusurvive kwenye vilabu vikubwa vya Ulaya na hata kwenye vilabu vyao pia vya Amerika kule, bado makocha wengi asilimia kubwa ni wale ambao wanatoka kwenye bara la Ulaya. Yaani ni makocha ambao bado hawajaweza kukidhi mahitaji ya soka kwenye vilabu vikubwa vya Ulaya. Ndio maana unaona kwa asilimia kubwa sana wanakimbilia barani Asia, wanakimbilia barani Afrika, ambapo hata mpira wa bara la Asia na Afrika kidogo unaendana kwenye baadhi ya maeneo, kiasi kwamba hawahitaji labda sijui kocha awe sijui amechukua Champions League, sijui labda kocha awe amefika kwenye level fulani hivi ya mafanikio kwenye mpira. Wao wanachokihitaji, tunahitaji kocha ambaye anaweza kutuvusha hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Ndio maana utaona pia hata makocha wanavyoenda kwenye haya mataifa ya bara la Asia na Afrika, unakuta mikataba yao ni mwaka mmoja, miaka 2. Kwa hiyo kuna wakati unaweza pia ukamwona mwalimu kila mwaka anahama timu, lakini sio kwa sababu yeye anapenda kuhama kila mwaka kwenda timu nyingine, lakini unakuta wakati amepewa mkataba wa mwaka mmoja, ndani ule mwaka mmoja hujafanikiwa, hujafikia malengo ya klabu, wanakuweka pembeni, anakuja tena mtu mwingine. Kwa hiyo soka letu la Afrika limekuwa, lakini bado hao makocha wa bara la Amerika ambao tunawachukua sio wale makocha ambao wana profile kubwa, ambao wamefundisha kwenye vilabu vikubwa ama wamepata mafanikio makubwa kwenye mataifa yao ama kwenye mataifa ya Ulaya. Bado tunachukua wale makocha ambao mafanikio ambao wameyapata ni kutoka kwenye bara la Asia ama ndani ya bara la Afrika, ambao walikuja pia wakiwa hawafahamiki, lakini hata huko Asia unakuta wameenda pia wakiwa hawafahamiki kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo bado yani kuna level fulani tumepiga, lakini in terms of coaching bado tunachukua wale makocha wa kawaida ambao tunaona mafanikio yao ndani ya bara la Afrika. Leo hii ukienda kwenye timu ya taifa ya Zambia, wana Avram Grant. Ni kocha ambaye tunamfahamu, amefanya vizuri sana barani Ulaya akiwa na vilabu vikubwa kama Chelsea. Lakini ukiangalia profile yake na anaitwa kwenye timu ya taifa, unaona yes, hawa watu kuna kitu wanakitafuta. Yaani ukiachilia mbali gharama za kumlipa huyu kocha, lakini tayari kuna kitu fulani wanataka kuitengeneza kwenye timu yao. Ingekuwa leo hii labda Simba, Yanga, Mamelodi, sijui Kaizer Chiefs wana uwezo wa kwenda kumng'oa kocha wa Brighton wakamleta hapa, tunasema yes, kweli kuna level tumefikia ambayo ni kubwa zaidi. Lakini leo hii bado unaona hivi vilabu hata vile ambao tunaona vina uwezo mkubwa wa kifedha, kwenda tu kumchukua kocha wa Everton, kumchukua sijui kocha wa West Bromwich Albion, bado imeonekana ni changamoto. Kwa hiyo kuna tunakuwa, lakini in terms of coaching bado tunachukua wale makocha ambao wengi bado wana profile zao wanazitafuta kwenye hili bara la Afrika na bara la Asia, ndo wanapafanikiwa. Lakini wanavyokuja sasa huku wanapata bahati, akifanya kitu kidogo kwenye timu fulani anaonekana kwa haraka, anaondoka. Leo tunamzungumza Robertinho amekuja Vipers, hakuna mtu ambaye anamfahamu. Baada ya kumtoa Mazembe akamfunga Yanga hapa nyumbani, Simba wameona yes, huyu kocha ana kitu, tumchukue. Sasa hivi amewafikisha robo finali kwenye klabu bingwa. Na manake Simba ikitokea wameachana na Robertinho, tayari kile ambacho amekifanya akiwa na klabu ya Simba kimempandisha rank. Kuna vilabu vikubwa pia ambao vitamtazama na vitamchukua na vitaenda kumtumia. Ndio hapa anazidi kukua. Leo Sven Vandenbroeck alikuwa ni kocha msaidizi wa taifa la Cameroon, si ndio? Lakini baada ya kutoka ya mashindano kumalizika, Simba wakamchukua, amefanya vizuri na klabu ya Simba. Huyu ameenda Morocco kule, sasa hivi ni kocha wa Wydad Casablanca. Tayari profile yake imekuwa, maana yake akitoka Wydad utamkuta labda Al Ahly, utamkuta sio Esperance de Tunis, utamkuta sio Mamelodi Sundowns, utamkuta Kaizer Chiefs, kwa sababu tayari ameshapanda.
Yani profile yake imeshakuwa kubwa kwa ndani ya bara la Afrika. Na maana akitoka pale Wydad, vilabu ambavyo vitakuwa vinamtazama ni vile ambavyo navyo vina profile kubwa. Akitoka sasa hapo utasikia kaenda Uarabuni. Pitso na ubora wake wote ambao tunazungumza kila siku, lakini bado hajakatiza kwenda bara la Ulaya. Yani bado yuko hapa hapa, ni Asia Afrika, Asia Afrika, kwa sababu ndo level ambayo tuko nayo. Yani bado hata makocha ambao wanafanikiwa ndani ya bara la Asia na Afrika hawaaminiki kiasi cha kupewa timu kwenye mataifa kama hayo huko huko Amerika, kwenye vilabu vikubwa labda kama Flamengo, sijui nani, Santos, bado hawaaminiki kwenda kupewa hizo timu. Bado ni makocha ambao wanaonekana kwamba mafanikio yao bado yanapatikana kwenye yale mataifa ambayo hayajaendelea.